Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, Mwana Hot Data24 na Mwana New Trending. Biggest issue ambayo inaumiza sasa hivi bwana ni namna ambavyo Diamond Platnumz bwana anazidi kuchukua nafasi kubwa sana sana duniani kote, kutokana na kwamba mziki wake unazidi kupenetrate kwa kasi zaidi katika maeneo tofauti tofauti. Kumbuka kwamba mwezi ambao unaenda kumfanya Diamond Platnumz awe ni mtu wa busy sana, kula flight nyingi sana, lakini pia kutengeneza mabilioni ya fedha, basi ni mwezi huu ambao unakuja, mwezi wa sita. Kumbuka kwamba ataanza na show ya Afro Dome Ausobana Festival ambayo hii itafanyika ndani ya siku mbili, tarehe 7 na tarehe 8 Juni 2025, ambayo humo ndani atakuwepo Diamond Platnumz, Libianca Kamo Mphela, lakini pia Chaka Deus na wengine wengi kama vile kina Oxlade na vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo atakwenda tena London ambako huko kuna show kubwa ambayo imeweza kuandaliwa na Ballon Inc ambao hawa bwana walikula mkataba na Diamond Platnumz Disemba mwaka jana, nikizungumzia 2024. Ataingia London, ataweza kuperform tarehe 13 London. Lakini baada ya hapo kuna Summer Jam ambayo inakuja, ambayo hii of course Friday ya June 20 ataweza kuperform katika Summer Jam ambayo hii of course imekuwa ni moja kati ya platform kubwa sana ambayo ina be hosted na Hot 97. Na baada ya hapo atakuwa maana Hot 97 bwana ndio anahost mchongo wa Summer Jam ambao utakuwa ni wa mwisho kuweza kuperform. Lakini anashow Manchester ambapo hapo bwana ataenda kuperform, ambao na wale wale Ballon Inc ndio ambao ameweza kumpatia mchongo. Kwa hiyo ataanza hii then atakuja ya Hot 97. So ni kitu ambacho kinazidi kumpa ukubwa zaidi wa kutambulisha muziki wake na kuzidi kwenda viral sana, na hata Zuchu bwana anakuwa proud sana pindi ambapo anaona Diamond Platnumz anazidi kuvuka vigingi vikubwa kama hivi.